Wa vitumbua wamechelewa leo, ila leo ikipita hata miogo hapa na leki nachukua. Na leo siachi kitu. Aka kajua kamekuwa kakali na
Eh, Juma.
Azizi Benki.
Wema.
Mimi kila siku naambiwa unachelewa kurudi, unachelewa kurudi. Lakini anyway, kwa nini sasa unaitwa Azizi Benki alafu unashindia maharage?
Ndani kuna nani humu ndani? Achana na maneno yako, na maneno mengi sana.
Wapo wapi?
Yaani unajua Dar es Salaam wewe inavyokupeleka. Hii nimekufanya unakuwa na maneno mengi. Mbona zamani ulikuwa hivi kule kijijini? Hapo sikia. Nilikuwa nimeenda Mbezi kumpokea dogo mmoja anaitwa Majogo. Yule dogo ni mtoto wa mjomba.
Tena. Yaani wewe unapokea watu.
Umeelewa?
Sisi hapa tushatosha, unaongeza watu wa nini? Mbona mnajikuta Wasamaria wema, atakula nini?
Ah, yule dogo amekuja kutafuta kazi, katokea kijijini pia. Kwa hiyo siwezi kumkataza, na wakati ni ndugu yangu kabisa wa damu. Na simu namba simu yake haipatikani. Nashangaa simu amepatwa na nini? Gaza. Majogoro si huyu hapa.
Shikamoo.
Marahaba kwema. Umefikaje?
Da, mimi hapa nimepokelewa na dada mmoja hapo ndani tunaishi naye.
Ah, karibu sana.
Asante sana.
Aisa Juma, huyu ndio mgeni ambaye ameenda kumpokea Mbezi. Anaitwa Majogoro. Ni mtoto wa mjomba Samueli.
Achana naye.
Umeelewa? Majogoro, huyu pia ni ndugu yetu anaitwa Juma.
Na? Sawa sawa.
Ni mtoto wa nini wa shangazi yule Tendo.
Ndio.
Kwa hiyo naye yupo hapa. Karibu sana.
Asante sana.
Alafu sikia. Babu wakati mimi naenda kumpokea Majogoro. Sawa, babu alinipigia simu. Kuna shida imejitokeza kijijini. Kwa hiyo wewe unatakiwa urudi kijijini uende ukaitatue hiyo shida. Ni matatizo madogo madogo ya nyumbani pale, hakuna mtu wa kumtuma pale nyumbani.
Hivi tena.
Nadhani umeelewa. Jiandae na kuangalizia nauli. Na hii?
Ah, nilikuwa naenda kuchota maji.
Ah, okay sasa. Sawa babu. Nataka naenda kuchota huyu. Mimi nikutafutie nauli.
Yaani mimi kesho narudi kijijini, alafu nikachote maji. Hizi ndoo naenda kuuza.